Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnanifuatilia kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Napenda nijibu katika umumu. Yamekuja maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii WhatsApp, lakini pia kuna watu ambao wamenipigia direct katika namba yangu na wengine wametuma message kwa njia ya offline, njia ya kawaida. Mara nyingi huwa sijibu message za watu kutokana na ubize, lakini pia kutokana na karima. Sio kila kitu muda wake ni sasa. Unakuta kati ya watu 100 waliotuma wamejibiwa watano au wamejibiwa watatu, na kati yao waliojibiwa waliosikilizwa wakatekelezewa wawili ama mmoja. Alhamdulillah, hatufanyi mambo kwa sababu tu imekuwa au umetuma ujibiwe. Pia tuwafanya kutokana na wakati, pia na miongozo ambayo tunaipokea, pia na karima ambazo zinakuja. Watu wengi wamekuwa maswali mengi, yani watu wakifungua, hata vijana, hata mimi mwenyewe nikifungua message naambiwa maswali ya watu wengi wanasema, Alhabibi, kwa nini mtu unakuwa unajitahidi kufurukuta lakini kila siku uko hapo hapo? Yani kweli tukizungumzia kwamba wewe unajifahamu kwamba wewe una marohani, unajifahamu na umekubali na umekubaliana lolote liwalo na liwe, marohani hao watu wakitaka uwe mganga, wewe utakuwa mganga, wakitaka usaidie watu, wewe utasaidia. Lakini vipi, mbona sasa umepita kwa mashehe, walimu mbalimbali kufanyiwa visomo na dua na makafala, yani unafanyiwa mazinguo mbalimbali, mbona sasa upati mwongozo wowote au rohani hasa hawajafunguka au ufaidike nao? Pana wengine wanataka kufaidika na hao walimu ukapata utajiri mkubwa, wengine wanataka kujua elimu mbalimbali katika mambo ya hii dunia. Naam, habari kaka? Alhamdulillah. Tayeb. Wanataka kujua elimu mbalimbali ama elimu kubwa kubwa katika ulimwengu wa leo. Wapo watu wanataka kujua hivyo. Ndugu zanguni, kinachokukwamisheni wengi nyinyi ni watu ambao mnaamiliana nao. Watu wabaya ni hao hao waliokuwa karibu yako, na watu wazuri ni hao hao. Usije kufikiria mtu mbaya atatoka kule, hapana, atatoka hapo miguuni mwako. Pia usije ukafikiria labda mtu anayekwenda kinyume na wewe utamtoa wapi. Mtu anayekwenda kinyume na wewe utampata hapo karibu yako, yani hapo karibu na wewe. Kwa hiyo niseme ama naloweza kusema moja kwa moja, kweli umefunguliwa, lakini rohani hawezi wakakuletea fawaida ukiwa katika mikono ya watu wabaya, yani mikono ya watu ambao hawafai tena. Assalamu alaikum. Yeah. Kwa hiyo ikhwanana, rohani hawawezi wakakuletea faida, yani ukafuzu ukanyanyuka ama ukapiga hatua ukiwa katika mikono isiyokuwa salama. Unalala na watu wanafiki, unalala na watu hata kama hawakufanyii unafiki wewe, wanawafanyia unafiki na watu wengine. Unakaa na watu madhurumu jiddan, wao wakikaa wakiamka wanawashwa na mafanikio ya watu, wakilala wakiamka wao ni kusengenya fulani yumo mdomoni, wakilala wakiamka wanawaza asipite mtu kapendeza, atasema ah, hakupendeza bwana, ilibidi ile gauni lingekuwa la njano ndio lingempe. Yani wao wamekaa na watu wa visirani, wao wakikaa wakipinda wakinyanyuka, wao wanawaza namna gani watawafilisha watu. Lakini pia unakaa na watu wa visasi, wao ni watu wa visasi, hawaelewi maana msamaha. Pia unakaa na watu wanafiki, Mungu anamwabudu kinafiki, maisha yao unafiki, huwezi ukafungukiwa hata siku moja. Yani hao rohani waje, na mimi niseme miongoni mwa sumu mkubwa au kitu ambacho hautakuja kutarajia hata siku moja, eti rohani wako waje wafunguke aliyakuwa upo katika sehemu mbovu, aidha unakaa katika nyumba chafu mbovu, au mambo yako unashikiana na watu waovu. Pia neema zako ukizipata unakula pamoja na watu waovu, hata kama ni wakwako, ndugu zako, rafiki zako, maswahiba wako, lakini jitahidi kuepuka. Rohani hataki mali yake iliwe na watu washenzi, watu ambao hata kuna wakati mwingine wanakunafikia hata wewe. Kuna muda mwingine wanakuwa maadui zako hata wewe, wanakuendea kinyume.
Kwa hiyo badilisha, change your attitude, badilisha makazi. Na ukiamua kuishi ya maisha ya kirohani, kanuni ya kwanza lazima ukubali kuachana na baadhi ya watu. Kuwekana nao, mbaki tu kujuana, mimi namjua, tushe kuishi pamoja, lakini lazima mkae kando. Pana wengine kuishi haya maisha na kufaidika na haya mambo lazima hata kuvunja ndoa zao. Pana wengine huvunja hata undugu na watu wao wa karibu, au uache hata shughuli zao na kazi zao. Lakini pia si watu, pia lazima ukubali kuachana na baadhi ya vitu ambao huenda vilikuwa vinakuletea faida, lakini kutokana na njia unazotaka upite na faida ambazo unazotaka au utaweza kuzipata kama hutakuachana na hayo mambo au na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi si mfasaha sana katika mazungumzo. Mimi mfasaha sana ukinikuta nafundisha. Hapa nilikuwa nikizungumza min alladhina yasma'una alqawla fayattabi'una ahsana, alhamdulillah alamin.